Nitaka kujaribu kueleza kwamba lile pambano la Twaha Kiduku pamoja na Hasani Mwakinyo ni bonge moja sana la pambano na tunalisubiria sana kwa hamu wa Tanzania. Maana tukisikia bato ya huku na huku, tumesikia bato huyu akiongea Twaha Kiduku naye usisahau pia naye aliweza kutoa yale ya moyoni kwamba kati ya ugomvi wake na Hasani Mwakinyo ni kwamba walikuwa washikaji before, kabla hata ya kutokea yote haya. Kumbe Hasani Mwakinyo anamsnichi Dula, anamsnichi Twaha Kiduku, kumbe anamsnichi kwa Dullah Mbabe kwamba nitwangie ule mwamba. Wakati huo huo wakiwa marafiki na Twaha Kiduku, na Twaha Kiduku alikuwa akimpigia simu Twaha Kiduku kwamba naomba unitwangie huyo Dullah Mbabe. Mwisho wa siku maneno siku zote mtu akunyima maneno, atakunyima pesa, atakunyima chakula, lakini sio maneno, kwa sababu maneno ni bure siku zote. Ko akaja kupata hizo habari kwa kugundua kwamba huyu mwamba ni mnafiki kumbe. Mi naona kwa ushauri kama hii clip itaweza kuwafikia sehemu yoyote ile ambapo wenyewe wapo, nadhani huu ni wakati wao sasa ambao wa kusema wow, ni wakati ambao wa kuingiza pesa, kwa sababu hakuna wakati mwingine zaidi ya huu. Huu ni wakati ambao inatakiwa waingize pesa. Tumepata tetesi kwenye vyombo vya habari kwamba kuna watu walifika mara kwanza waliweka milioni 50, wakaweka 100, wakaweka 150, sasa zimefika mpaka 200. Kwa maana hiyo sasa mi naona kwamba ni target nzuri sana. Target yao iko vizuri sana, target yao iko vizuri sana. Ni wakati wao sasa wa kuingiza pesa. Maana ngumi zinauma bro, mtu asikwambie mtu kukutwanga ngumi. Da! Unaweza ukahisi kupa sari ya 9. Kwa ni wakati wao, wako kwenye piki nzuri. Ambapo sasa Hasani Mwakinyo alitoa wiki 2 tu atafute mabosi ambayo ni Twaha Kiduku, atafute mabosi, manake Mwakinyo anavodai kwamba Dula nani anavodai kwamba Twaha Kiduku kupigana na Hasani Mwakinyo kwa anataka kutimiza ndoto. Kwamba ukitaka kutimiza ndoto ya kupigana mimi na wewe, tafuta mabosi ambao nakupa wiki hizi wiki 2. Mimi nadhani ni fursa kubwa sana hii pia hata kwa vyombo vya habari kwa Tanzania, kwa sababu hili fight haliwezi kapigana kwa watu wawili tu kwa siku nzima, no, watakuwepo wale watu wengine. Kwa ni chachu ambayo ya kuweza kuingiza pesa, kutia mzigo sasa kwamba waingie watuthibitishie wa Tanzania kwamba kila mmoja na kitu cha kumzidi mwenzie, kila mmoja na kitu cha kumzidi mwenzie. Mimi nawaombea sana, ila sipo upande wote ule, ni siri yangu mimi, kwa sababu Watanzania wachile kukujia juu, ila nimependa sana bato lao. Bato lao nimelipenda sana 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 sana. Twaha Kiduku, fanya yako mtoto wa Morogoro, maana jamaa anakuita anapenda kusema mtoto wa Morogoro, mtoto wa Morogoro. Kwa sababu pale katikati ulilega sana mapambano yako mwanangu, kusema kweli ulilega, lakini si kwa makusudi ambayo ni bondia yote ule anaweza kapoteza pambano, anaweza kashinda bondia yoyote, mwana michezo yote ule. Ndio maana hata ukija kwenye mpira kuna matokeo matatu. Na nahisi ya kuna matokeo matatu: draw, kufungwa, kufunga. Ukija kwenye bondia na kwenyewe kuna matokeo, kuna draw, kuna kushinda, kuna kushindwa. Matokeo haya matatu ni same same. Haya matokeo yanaelekeana kabisa. Watanzania nginja nginja isee, bonge moja sana la pambano hiyo siku. Mimi naamini yani Afrika yani nchi zitasimama isee kabisa kabisa, Afrika Mashariki zitasimama, yani zitasimama sasa, na tutaonyesha kwamba okay, kuna miamba yetu. Hasani Mwakinyo anatetea, akimaliza ile fight, maana alimwambia kabla sijasaini fight ya kutetea mkanda wa WBO sijakaa kutetea, tuwe tumeshasaini mkataba. Kwenu mabosi zangu, kila laheri.